Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Abikubanga ambaye ni shabiki wa Harmonize pamoja na Konde Gang ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na performance ambapo kwa namna moja ama nyingine tunaona amewaponda masimu wa Harmonize ambapo tunaona Abikubanga ameweza kutoa povu zito sana kwa WCB pamoja na Zuchu. Alichokisema ni kwamba watu wapo bize na Zanzibar Kizimkazi mji tumemwachia dada wa kazi, au sio bwana? Wamemwachia dada wa kazi, au sio bwana? Lakini pia wanasema kwamba mpaka kuchukua gari na kumnunulia huyu Anjella ni moja ya kitu ambacho Abikubanga anazungumza kama ni udhaifu kwamba wamefanya vitu vingi sana hapa katikati. Kuna michezo wameweza kuifanya, kumpeleka Voice kule South Africa, kupiga picha na Zari, lakini mwisho wa siku mambo yameonekana kubuma kwa sababu watu wako busy na Harmonize. Haikuishia hapo, wakamchukua mwanadada Anjella na kuweza kurekodi video akiwa anampatia gari. Wanasema kwamba hayo yote yanafanyika kwamba labda pengine kumpoteza Harmonize, lakini mwisho wa siku mambo yameonekana kubuma. Sasa baada ya maneno na povu zito la Abikubanga kwa kwenda WCB pamoja na Zuchu, tunaona mashabiki wa kwake Zuchu wameonekana kukasirika na kuja kumponda pia Abikubanga. Mmoja akasema kwamba bosi wako anaromba ni muongo muongo, alitangaza atampeleka biti hata hiyo imemshinda, ni tapeli, wapo wape kina chini na kidi, yeye akikupa au si akikupa gari jua atakupokonya. Jiulize ni wangapi wamemkimbia kwa tabia za hivyo. Jabulani kasepa 7 pia karudi sema sio kivile hicho kijeba kina roho mbaya, au sio? Anasema kwamba kuhusiana na Harmonize kukupatia gari lazima atakupokonya. Kwa hiyo anasema kwamba pengine labda kupewa gari pamoja na WCB Anjella ni kwamba hilo jambo haliwezi kutokea kwamba atakuja kupokonywa. Amesema mbona huyu bosi wenu baba yake mzee Abdul anauza miguu na hamtibu au ndo kafara la Aya, mwingine sema hicho kitu nilikisikia muda sana. Amesema Hamo ni tapeli, alikuwa anamlalamikia damu, kumbe yeye naye ni shwaini. Mwingine sema kwamba jamaa tokea mwaidi Anjella atambeke ndiye akamtapeli simkubali. Mwingine sema hivi huyu Anjella kupewa gari bado inakuuma, unakuwa mchawi sio bure. Mwingine sema kwamba huu unajipia wewe njia itakuwa unanitafuta. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba jua kuongea, jua kuchekesha, ila huyu vyote vile hajui. Mwingine sema wewe sio mtu, mbona unaongelea ngongoti, upepo ni nondo na wenzake. Unasema kwa nini wewe hujamnunulia au wewe hupendi kusumbua mitandao? Nasema kaka, wewe mtoto wa kiume, muda unaotumia sio kwamba wanasema pengine anavyofanya hivi Abikubanga anapoteza muda. Amesema hapa Nyundo na dada wa kazi. Amesema njana kuuma unacheza na Komasava. Jamaa mshamba sana huyu. Watu wanamuita mshamba kwa sababu hajui anachokisema kwa mujibu wa comment za mashabiki. Amesema ila si ni usiku wa manane, Nyundo na dada wa kazi, watu tuko busy na Ngorongoro, dada wa kazi na Nyundo basi. Sema tafuta kazi bro, hao unawaongelea wamekuzidi hadi dhambi. Huwawezi wewe, hadi uwe bosi wako hawawezi. Yani manake huyu Abikubanga pamoja na Harmonize wanachokifanya hawawezi kumfikia Diamond. Mwingine sema wewe ulisema kama hawezi kununua gari na ulisema utahama, wewe sasa umeshakuwa mshangazi. Haya, mwingine sema kwamba kwani Angel ni mke mwenzio? Haya, anasema najuta. Haya, anasema ameamua kuwa chawa na kuacha kuuza spare. Au si ameamua kuwa chawa na kuacha kuuza spare. Amesema kumbuka wewe ni mwanaume bwana. Mbona anasema kwamba mshamba wewe si nini vitu kama hivyo. Maneno mengine siwezi kuyataja, unaweza ukajikuta unataja comment ambayo imejawa maneno yasiyofaa. Una maoni gani kuhusiana na hili la Bikubanga kuwaponda WCB pamoja na kupewa gari ya Anjella na kusema kwamba watu wako bize na Harmonize kule Kizimkazi kule Zanzibar? Je, yuko sahihi au pengine amebuma? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.